Asante sana. Kwa majina naitwa Walter kutoka Kisii. Wacha nizungumzie mada mbili sababu ya wakati. Mada ya kwanza ni mambo na broad based government. Tumeona wenzetu wanatolewa cheo mbalimbali kama chairmanship na wana whatever. Sasa mimi wacha niambie wananchi, hii ndio matunda ya watu wa Azimio. Wakiingia mahali kazi yao ni kufuruka tu. Saa hii wamekaribishwa tu kwa government juzi. Sasa wameanza kukoroga Ruto kila mahali, wanataka kila kiti. Saa hii wanataka mpaka deputy president, imagine. Na tuko na deputy president. Hao watu ni bure aje? Bwana Spika, hao watu wako na tabia mbaya. Nyinyi kazi yenu ni kushindwa uchaguzi, ikiisha mnakuja kunyemelea kutoka nyuma nyuma, mnataka vitu ya bure. Na Bwana Spika, sisi ndio tuliweka hii serikali kwa kiti. Sisi ndio tulizunguka hapa tukiuza Ruto. Mimi nakumbuka hata karibu nipigwe hapa sababu ya Ruto. Saa hii mko hapa mnakodoa macho hivi, mnafukuza fukuza wengine. Hii hatutakubali bwana. Lazima hii serikali lazima mutaachana nayo.
Wewe
That's why sitaki swali.
tulia, kuna swali.
Yes.
Kuna swali. Usikuwe na nini. Tulia, tulia. Kuja kuja.
Yeah.
Hadi hii serikali unataka kula peke yako. Kuja kuja. Uliza swali yako.
Wacha feelings.
Swali langu ni hili, kwa majina,
Oh, tulia, sikiza swali.
kuna wakati
Oya, oya.
Wacha feelings bro.
Jamaa Homa Bay, tulia.
swali ni hili,
Yes.
maana jinisi ilikuwa ni nini?
Yes.
Alafu Ruto akaenda Kondele baada ya majinizi kutulizwa, alienda Kondele kufanya nini? Na kama hujanijibu, si alisema baba ndiye alimsaidia. Baba alimsaidia kwa sababu gani? Na baba alimsaidia kutoka wapi? Mbona hawakusaidiana na huyo Gachagua ambao walikuwa wamesema wametengeneza nayo serikali?
Sasa Bwana Spika, hivi ndivyo tumechanganyikiwa.
Wewe.
Sasa mimi nataka niaulize Wakenya. Mambo na Gen Z, Gen Z ilikuja mambo na finance bill. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuja. Saa hii mmeona wameingia. Ndindi Nyoro ameenda. Saa hii kuna Kisii yetu wanataka kujaribu kufukuza. We are watching you my friend. Hii serikali sisi kama Kisii na Wakenya wengine tuling'ang'ana. Mlikuwa hapa mnapiga Ruto mawe mpaka hii kwa uwanja. Saa hii mnabweka bweka hapa eti mko kwa government.
Ndugu yangu, oda, oda, memba kidogo kidogo.
We are going to send you away.
Oda, oda, wewe. Songa songa wewe. Wakisii kuna kaunti ngapi? Tulia, tulia.
Mbili.
Wewe tulia hapo.
Mbili. Mbili.
Mko na kaunti mbili.
Yes.
Kaunti mbili.
Yes.
Hizo kaunti governor ni wa?
ODM na UPA. ODM na UPA.
Na UPA?
Yes.
UPA. Uda hapa UPA. UPA ilikuwa ya nini?
Ya Matiang'i the next president.
So yote ilikuwa upande gani?
Kuna Azimio na Kenya Kwanza.
Hakuna. Wewe unataka wacha kudanganya hapo. Wakisii ilikuwa huku. Mlikuwa ndani ya Azimio.
Mimi nilikuwa wapi?
Wewe ni hapa tu.
Nilikuwa
Huku kule. Acha kudanganya hapa watu.
So what's your point?
My point is Wakisii walikuwa ndani ya Kenya ya Azimio. Wakisii walikuwa ndani ya Azimio, usikuwa watermelon. Yes.
Mimi
Order, order, na muinform. Order.
what I mean.
Hiyo sijakupinga.
Sasa mimi nataka niwakataze hawa jamaa. We are watching you. Na tunaenda kuwafukuza katika hii serikali. Sasa hii mko na fununu fununu, baba anasimama 2027. Leta yeye, muone venye tutaosha asubuhi tena. My friend, hii Kenya mahali imefikia, madharau lazima ituache. Sababu hamwezi toka from nowhere, mnakuja kufukuza watu kwa cheo. Sasa hii Ndindi Nyoro mko na hasira na yeye sababu kwake anatengeneza vizuri. Nyinyi mmekuanga wapi? Nyinyi mmekuanga wapi mkifanya kitu, mkifanya mambo? Mnangoja tu nusu mkate ikikuja ndio mnaanza kusumbua watu. Nimemaliza hiyo.
Oh, kuna swali.
Swali ya nini saa hii?
Bwana wewe kama hutaki swali enda kule ufungue bunge utakuwa uulizwe maswali. Hamtapima hapa watu wazimu.
Spika, Mi naomba Walter tuambie, Walter rafiki yangu sana.
Yes.
Walter sijui ana support Matiang'i ama ana support Ruto. Because ajielewi, hatujui ana support Matiang'i, huwezi kuwa na president mbili.
Very good. Yes.
Chagua moja ndio support.
Yes.
Wacha kuwa confused.
Bwana Spika, mimi nimesema hivi. Mimi ndio nilikuwa mtu wa UDA hapa tangu 2002 mpaka wakati mlikuja na mlango ya nyuma. Sasa sisi, sikiza niwaambie,
Order, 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 order.
2002 22. Bwana Spika,
Bana, ulimi nimeteleza 2022.
2022. Bwana Spika, mimi niko na msimamo yangu. Na hawa jamaa wanafikiria sisi wa Kisii tumetoka kwa serikali. We are watching you. Sisi hatujatoka kwa serikali. Tuko na candidate, na wakati tuko na candidate haijamaanisha tumetoka kwa serikali. Nyinyi ndio mmekuja na mlango ya nyuma na tunataka tuwafukuze na mlango ya mbele. Hiyo ndio tunamaanisha.
Sawa sawa.
Mada ya pili nikimalizia, mambo na Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo, nataka tukuambie, tumepima, wewe uweze kutusaidia. Wewe uweze kutusaidia. Tunajua unaendaga State House usiku. Sasa tunakuambia for free, mlango uko wazi, wewe enda State House. Kambi yetu na Matiang'i, kambi yetu na Natembeya, tunakuja tunajipanga. Tunakuja kunyoroshana na hao watu wa mlango ya nyuma. Na believe me or not, nyinyi watu wa mlango ya nyuma lazima tuwafukuza. Hamwezi kutupanga. Sababu wakati wa kupanga watu imeisha hii Kenya. Kwa sababu gani Bwana Spika nasema hivyo? Hao ndugu zetu ni wazuri sana. Shida yao ni moja, hawana bahati. Wakiingia mahali ni kufuruga tu. Sasa hii sasa angalia, wanafuruga sisi. Sasa hii tuko na Prime Minister Mudavadi. Sasa hii wanasema baba tena Prime Minister. Unaona hao watu wako na bahati wewe?
Wewe ni Mkisii ama wewe ni Mluya?
Mimi ni Mkisii, lakini hao watu hawana bahati.
So, hapana. Mudavadi, Waluya ndio wanakuwa complain juu ya nini? Wewe umesema Wakisii.